Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashraf anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na tumshukuru sisi sote kama Waislamu. Na kwanza kabisa nimtambue our chief guest, Mheshimiwa Chief Kadhi wetu, nimtambue na nimwambie hongera sana kwa kuwa na sisi katika mila yetu hii ambayo tumekuwa nayo kila baada ya Ramadhani siku ya Eid. Na pia vile vile niweze kumtambua kipenzi chetu Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho, kiongozi ambaye kwa watu wa Mombasa, kwa Wakenya ni mtetezi, kiongozi ambaye amejitolea muhanga kwa watu wake, kwa jua, kwa mvua, kwa vitisho, kwa kila jambo alisimama kidete. Mheshimiwa Gavana, nikutambue sana kwa sababu sisi kina mama umetuenzi, umetulea. Mimi mwenyewe kama mama Mishi, where I am, it is because of Allah and the next person is Ali Hassan Joho. Umenikuza katika siasa, umenikuza katika uongozi. Sina cha kukulipa. Nitarudi vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ikiwa huwezi kuwalipa waliokutendea mema, basi waombee dua. Na kuombea Mungu gavana wangu, na kuombea afya, na kuombea umri, na kuombea wisdom, na kuomba inshallah 2027 na sisi tutahesabika katika barabara ya status na inshallah minal faizin. Nataka nitambue ma MCAs wote walioko, mawaziri, viongozi wa kidini, kina mama wenzangu ambao nawaona tumejaa leo kocho kocho hapa. Na hii yote ni mapenzi ya kukuonyesha gavana kuwa tuko na wewe na hatutakusahau. Hata sasa twajua tutakuwa na gavana mwingine, Abdulswamad Sharif Nassir, gavana 001 wa pili katika kaunti ya 001. Kwa hakika ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maanake tumetimiza katika nguzo zake tano za Mwenyezi Mungu, tumetimiza nguzo moja muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alituambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Tumeitimiza nguzo hii na tunajua kwa sababu kumi la kwanza ni la rehma. Inshallah minal faizina, tuwe tumepata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumi la pili ni kumi la magfira. Inshallah tumepata magfira na bado tuyaomba magfira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi waja wako ni wenye kukosa kwa dhambi tunazojua, tusizozijua, za siri, za dhahiri, Allahu yaalamu. Bado twakuomba Mwenyezi Mungu utusamehe, na twajua wewe ushatuambia tukikuomba utasikia na utatupa inshallah. Pia kumi la Lailatul Qadri, inshallah tumekuwa tukiamka kiamul laili tukiomba, na inshallah tuendelee na kiamul laili, isiwe tu tulifanya kwa sababu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu yuko pale pale, sheria za kidini ziko pale pale, na sisi hisabu zetu kama waja ziko, tuendeleze vile vile ibada zetu ambazo tumekuwa tukizifanya. Jamani, nataka nitambue viongozi hapa, wabunge wenzangu wako hapa, lakini nataka nimtambue kiongozi mmoja na nimtambue kwa upande wa kidini, Mheshimiwa Shahbal. Na niseme Mheshimiwa Shahbal, tendo ulilolifanya huko mbali na dini, katika Suratul Hujurat ambayo imezungumzia ikasema ya kwamba to the believers they are nothing else rather than brothers in Islam. Make reconciliation, fear Allah so that you can get mercy. Tushaambiwa katika Quran, sisi Waislamu ni ndugu, ni brothers, na popote kwenye shida lete suluhu, unganisha na tumuogope Mwenyezi Mungu.
Tukimwogopa Mwenyezi Mungu katika hayo tutapata huruma yake, na ikiwa utapata huruma ya Mwenyezi Mungu basi wewe ni minal faizin. Kwa hivyo Shahbal sikuwa yeye hakuwa na nguvu za kusimama ugavana, lakini kwa sababu Mheshimiwa Ali Hassan Joho na viongozi wengine na Raila Odinga waliona badala ya kuleta tafrija, badala ya kuleta conflicts, tuwaunganishe viongozi hawa, na Shahbal akakubali katika mazungumzo kama yale. Twarudi pale pale katika dini, watasimu biamlillahi jamia wala tafarraku, tushikane katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tusitafarukiane, kwa sababu mtafaruku mkubwa ulikuwa unaingia baina ya Abdulswamad na Shahbal. Sisi masapota twatukanana, twapigana, huyu ndiye huyu siye, mji unaingia joto. Ali Hassan Joho, shukurani, Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa hekima zako za kuwaleta wa viongozi wawili. Na mimi namwambia Mheshimiwa Raila kama alivyoahidi, Shahbal awe katika government ya Azimio, kwa sababu una uongozi ni kama vile vile swali saa nyingine usema ikiwa ukupata samaki baharini basi utampata kwa hapo sokoni, vile vile utakuwa samaki unampata. Najua tutakuwa na Shahbal katika uongozi ujao, uongozi wa Azimio. Nataka niwazungumzie watu wa Mombasa jamani. Tumezungumza haya yetu ya kidini na yetu ya ibada zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tuko katika kimagamaga cha siasa, na siasa ni siasa, na siasa ni maisha, na siasa ni uongozi, na lazima tuambizane. Maanake sasa hivi hapa Mombasa naona kukuja kiji excitement kadhaa hapa, watu oh, tutampa fulani, fulani anaingia, fulani anaingia. Kwani akiingia hapa Mombasa kulikuwa hakuna viongozi? Sisi tulisema hapa Mombasa hatuna viongozi ambao wana tajriba, wana qualification ya kuwa magavana. We are not a dumping site for rejected leaders in Mombasa County. Sisi kama Mombasa County, we have qualified leaders. Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, kama ni academic ako nayo, kama ni experience ako nayo, kama ni tajriba ya uongozi ako nayo, na kama ni utetezi, mashallah, tumemuona kila siku kwenye runinga akitetea wafanyikazi wa KPA, akitetea wafanyikazi wa hapa, akitetea mambo ya bandari, mambo mengi ili mradi ameyafanya. Jamani, hatoshi. Alikuwa tuletea matafrija ya kazi gani Mombasa hii? Matafrija, return to the sender, return to the sender. Sisi wenyewe alhamdulillah tuko hapa, twajiamini na tunaweza, tukiongozwa na Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho, kipenzi chetu, kipenzi chetu. Kwani kuntabu gani? Kama kipenzi chetu, kipenzi chetu tu, na atabaki kuwa kipenzi chetu, na si kipenzi cha hapa Mombasa peke yake. Nimezunguka naye kaunti zote 47 kwenye mkutano wa Kikanyaga tu Ali Hassan Joho, watu Joho Joho, mpaka mimi nasema Umu Kulthumu, Mwenyezi Mungu amweke pema penye waja wema. Mtoto amemzaa na nyota, mashallah, namvundia kidole kila pahali watu wamtaja Ali Hassan Joho. Na sisi tungeng'ang'ana tukasema kwa ule urahisi, hata baba mwenyewe wajua, ndipo alipomwambia mwanangu, najua waweza, ni atenende hichi kipindi, nkimaliza haki jiti na kupa wewe mwanangu bila matatizo, kwa yale yale maelewano tuliyozungumza. Kwa hivyo hiyo bado tuko nayo. Baba ametuambia ako na Baba Care, mambo ya afya, vile Ali Hassan Joho alivyofanya katika afya katika kaunti ya Mombasa. Mimi binafsi Ali Hassan Joho, Likoni utufungulia hospitali mpya Mtongwe, maternity pale unaijenga, si kaunti ya Mombasa, kaunti zote 6 za Coast watu wajazaa hapo Mrima Hospital. Hapo Mrima Hospital watu wajazaa hapo bila ulipi shilingi, ulipi ndururu. Wewe mwenyewe mimba ikishakuwa hai leo uteme mate, uwe na mkumita, lakini ujue kuzaa mbure, usiwe na matatizo. ECD umetujengea ECD za kimataifa katika hapa Mombasa, Likoni, kila wodi mtutilia ECD. Ni haba.
Najua bado wataka kuniambia nikusha niate malize pointi zangu. Gavana ino siku yake ya baraza la Idi la mwisho hapa, si kweli? Ngoja malize maneno hapa. Kwa hivyo Ali Hassan Joho nakushukuru jamani. Na nakuomba na ile hospitali nyingine ambayo unaijenga ya Shonda, maanake bado kidogo tu ulikuwa uje uifungue. Ifungue kabla kijiti hujampa Abdulswamad Sharif Nassir. Legacy yako ibakie pale pale ya kwamba ni wewe uliofanya mambo yale. Nakushukuru sana Mheshimiwa Gavana. Huwa nasikitika sana nikiona kwenye WhatsApp kwa wale wa Mbeya ambao hawana mazungumzo ya natija. Oh, Ali Hassan Joho mfanyaje? Itakuwa moja tu hajalifanya. Kutukua shiti kukubeba mgongoni hajaweza kufanya. Lakini kwa miradi Ali Hassan Joho kwa miradi amefanya jamani. Chanda chema lazima kivishwe pete jamani. Mwana mwanamba mwana anaenye, na sisi ndio wenye Ali Hassan Joho. Ndio wenye Ali Hassan Joho. Itakuwa kwa wengine wakija, oh, nani mwampesa, lakini Ali Hassan Joho kwa yote aliyofanya. Pesa ya kaunti ya Mombasa ni kidogo, compare na Kwale, compare na Kilifi, compare na sehemu nyingi sana. Mimi wanaona watu wapiga hesabu zao za urongo urongo tu, ati Mombasa mpaka sasa tumpata sijui mabilioni ngapi. Wazijua hizo hesabu ziliyoko ama mparapara tu na mapropaganda mengi. Yale maneno yaliyofanyika hapa, ukicompare the salaries, the expenditure ya Mombasa County na ile miradi ambayo gavana Ali Hassan Joho ameifanya, Ali Hassan Joho mfanya, wala usipigwe na mshtuko. Mimi nakujua wewe nganga rikinoma, umfanya na inshallah Mwenyezi Mungu atakuonesha ujira wako, kwa sababu hata katika uongozi ujira wa Mwenyezi Mungu unaofanya kwa mambo uliyofanya. Ya kijamii tuulizeni, ya kijamii jamani, ya kijamii hata sina haja ya kuyasema. Kwa futari, kwa Maidul Mubaraka, juzi tulikuwa kocho kocho hapa kwako, kila mtu elifu elifu mwenyewe enda tukua kijora. Haya matatizo yako wapi? Elifu enda tukua vijora viwili, tena sio kimoja kina mama. Viwili vijora vitatu mwenyewe, idi ya kwanza, idi ya pili, idi ya tatu mwenyewe ajibamba. Shida iko wapi? Abdulswamad tukua nyao za Ali Hassan Joho. Kwa haya aliyofanya Ali Hassan Joho yote uendeleze na uongeze kwa juu mengine. Lakini mimi najua unaweza na utatenda. Kwa hivyo Baba Raila Amolo Odinga, the fifth President of the Republic of Kenya, our Mandela of Kenya. Yote tumeyaona, tuangojea tuone pesa zile 6,000 kila mwezi mtu atia mfukoni, kwa mama wajane, kwa masikini, kwa vijana hamuna kazi, hawatiliwa 6,000. Tutazipata, manake Joho yuko pale pale. Usiseme tutazipata wapi? Kwani huyo Ali Hassan Joho atakuwa yuko wapi? We, Ali Hassan Joho yuko pale pale. Ziwapi majina, ntie majina watu wa Mombasa kwa hizo 6,000. Na sisi tumo mule mule tutazipata. Baba Care iko pale, mambo ya maji tuko pale, kufungua jua kali iko pale na baba, kazi kwa vijana na kazi kwa kina mama na uchumi na empowerment. Baba atafanya jamani, tumpeni. Ikiwa ni Ruto na huyo Arapu Mashamba. Juzi Uhuru Kenyatta alisema kweli, tena swadakta maneno yake, alisema wewe kama wasema kuna matatizo na wewe ndiye deputy, ulikuwa uko wapi? Haiwezekani meli na hoda iko kwenye usukani, wewe chief engineer waitoboa ile meli. Utakuwa una akili kweli? Kama meli, kama wewe kweli wataka toka, hawa watafute chief engineer mwingine aingie kwenye meli, ndio chombo chende vizuri, kisende mrama. Ati oh, ulimpa mwingine. Raila Odinga hajapewa kiti cha deputy president. Raila Odinga hajapewa kitu chochote. Kwa hivyo nataka niseme, namalizia na kusema ya kwamba Baba the fifth President of the Republic of Kenya, inshallah saumu zetu saumu makbul, na waombea nyote Mwenyezi Mungu atupe kampeni za salama, usalama ushikiliwe, vijana tuwalee, na nyinyi kina baba msituatie malezi sisi kina mama peke yetu, nyinyi pia mjukumike, maana mimi kijana siwezi kumchapa, wewe ndio utamchapa.
Amen. Amen. Haya, shukran.